Sana dadangu kwa msaada wako.
Hivi unaweza ukaniambia nini kilichokukuta mpaka nikakuta katika lile?
We binti, mbona kama ni mgeni kwenye kijiji hiki?
Unaniuliza wewe kama nani?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mavazi yako ni tofauti kabisa na wanakijiji wa hapa.
Yaani mavazi yangu mimi na wewe yanahusiana nini? Afu kwanza hunijui, sikujui. Unanisimamisha tu hapa barabarani afu unaniuliza maswali ambayo hayana mbele wala nyuma, mwisho wala kati. Sasa sikia nikwambie. Ujana wako umalizie huko, afu uzee wako uje kumalizia kwangu. Unajielewa kweli wewe mzee? Afu pia uzee huo uliokuwa nao, hata uvalishwe gwanda yenye nyota tatu huwezi kuukimbiza huu mwenge. Upo?
Ujinga wenye faida ni bora kuliko ujanja wenye hasara. Nenda mwana kwenda.
Nahisi ndo tatizo lilipoanzia.
Mimi sidhani kama wewe mzee ndo tatizo. Tatizo linaweza likawa ni mavazi yako. Mavazi yako ni kinyume kabisa na mila na desturi za hapa kijijini kwetu. Lakini usijali. Kwani wewe ulikuja hapa kijijini kufanya nini?
Mimi hapa kijijini nimekuja kumtafuta Mzee Mbonde. Na lengo la kumtafuta Mzee Mbonde ni kujua sababu ya kifo cha mama yangu.
Mzee Mbonde mbona mimi simjui? Na ni jina geni hapa kijijini kwetu.
Sasa dada yangu, utanisaidiaje? Kwa sababu nimezunguka hapa kijijini kote nimemkosa.
Ila usijali. Mimi hapa nilipo nina matatizo. Na kuna sehemu nilikuwa naelekea. Hiyo sehemu ninaongea kabisa itakusaidia matatizo yako. Tunaweza tukaongozana.
Nitashukuru sana dadangu.
Lakini kwa haya mavazi uliyovaa hatuwezi kuongozana kuelekea huko. Ngoja nikupe kitu ujistiri ili tuweze kuelekea huko tunapoenda.
Muna, kale ka binti kanaonekana ni kageni hapa kijijini kwetu.
Ni kweli Drama. Yule binti ni mgeni hapa kijijini kwetu na ana matatizo makubwa, anahitaji msaada.
Na huko mnaelekea wapi?
Huko tunaelekea kwa Bwana Manjozi ili aweze kupata suluhisho la tatizo lake.
Sawa, kitakachojiri utanijulisha.
Usijali Drama, nitakujulisha.
Kidawa, natambua ujio wako.
Huyu ni Bwana Manjozi, ni suluhisho la matatizo yetu yote hapa kijijini.
Ni kweli mimi ni suluhisho wa matatizo yote hapa kijijini, lakini tatizo lako siwezi kukusaidia. Ila kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kukusaidia tatizo lako, na hapatikani kirahisi, hapatikani karibu, anapatikana mbali huko milimani.
Bwana Manjozi, nawezaje kumpata huyo mtu ili nitatue matatizo yangu?
Usijali, nitakuelekeza.
Muna, sawa, nina matatizo, ila kwa hii safari mimi naona kama nashindwa.
Hapana, mtakacho sharti ainame. Tumeshakula ng'ombe mzima, acha tu tumalize na huu mkia. Twende tujitahidi.
Mtoto wa nyoka naye ni nyoka, lakini kwa wakati mwingine mtoto ni malaika. Mwenda tezi na omo siku zote marejeo ngamani.
Samani, kwani wewe ndo mzee Mbonde?
Rabaika.
Muna, huyu ndo yule mzee ambaye nilimjibu vibaya.
Kila lililotimia limepangwa na kila lililopangwa basi hutimia. Limeshatimia sasa. Karibuni kwenye himaya yangu. Mama yako ni mtoto pekee ambaye nilimpenda sana kwa tabia zake, mwenendo wake. Alipendwa na wanakijiji kote hapa. Pia mama yako alipata mchumba kutoka huko Dar es Salaam ambaye mimi sikuridhishwa na tabia zake. Ndipo mama yako akaamua kunitoroka na kuelekea huko kuishi na mchumba wake. Baada ya miaka kadhaa, mama yako alirudi hapa akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama ilivyo ada, Waswahili wanasema mtoto akinyea kiganja hauwezi kukikata. Baada ya muda mchache, mama yako alipoteza maisha, na hiyo yote kutokana na kukosa huduma muhimu hapa kijijini. Lakini kabla ya kifo chake, mama yako aliniachia wasia kuwa ameacha mtoto wa kike huko Dar es Salaam. Nilitamani sana kuja kukutafuta mjukuu wangu, lakini kutokana na hali yangu ya kiuchumi nilishindwa. Leo nafurahi sana mjukuu wangu umekuja. Ama kweli damu ni nzito kuliko maji. Karibu sana mjukuu.